Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema ya ajabu aliyoiachilia tena mimi kuwepo mahali hapa. Ni kibali ambacho Mungu amenipa kuwepo madhabahuni pake. Sio kwa akili zangu wala kwa fahamu zangu, ni kwa neema yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu wewe uliowahi hemani mwa Bwana. Hapa ndo mahali sahihi umefika, Mlima Moria Ministry. Amina, watu wa Mungu. Kwa wale ambao wanatamani kufika mahali hapa, kama unatokea Moshi mjini, unapanda magari yanayoelekea aidha Arusha, Costa au haisi zinazoelekea Machame au haisi za maili 6, unamwambia konda akushushe kituo cha mashine. Ukigeuka nyuma yako unaona kibao kilichoelekeza kanisa la Mlima Moria. Amina, watu wa Mungu. Na wewe unayetokea Arusha pia unashuka kituo cha mashine, mbele yako mkono wa kulia utaona kibao kinachoelekeza kanisani. Amina, watu wa Mungu. Twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, keti enzini pako, mfalme wa falme, nina kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza Mungu. Wewe peke yako ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, heshima, adhama, tukuzo na shukurani. Niseme nini mbele zako Mungu? Ninakuinua Yehova, ninakubariki Mungu. Wewe peke yako ni mlinzi, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa Mungu wa mbingu na nchi. Baba yangu na Mungu wangu, ni majira mengine tena wanao tuko mbele zako kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako. Naomba Mungu, kamata fahamu zangu, akili zangu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu na kiongozi. Naomba ukanifundishe, naomba ukaniongoze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliye na daftari, chukua daftari yako na kalamu, twende tukaandike somo la leo, ili utakapokuwa unaondoka mahali hapa kwenda nyumbani, ukiwa na muda unafungua daftari yako, unaanza kupitia somo ambalo umelisikia hemani mwa Bwana. Amina, watu wa Mungu. Somo la leo linaenda kututafakarisha madhara ya uovu katika familia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yako madhara mengi yanayofanyika katika familia ambayo yanasababisha familia nyingi zinapita mahali pagumu, ambapo haya madhara unaweza kukuta yamesababishwa aidha na wazazi au waanzilishi wa familia au wakuu wa ukoo au mababu au mabibi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Twende tukasome mistari ambayo itatupa neno la siku ya leo la madhara ya uovu katika familia. Fungua nami Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, mstari wa pili hadi wa 4. Samueli wa pili 11 2 hadi 4. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka watu samani. Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mstari huu unatufundisha ya kwamba yako madhara ambayo yanafanyika kwenye familia. Tunaona hapa Daudi wakati ukisoma historia kabla ya Daudi kumuona mwanamke huyu, ni kwamba watu walienda vitani, lakini Daudi yeye alibaki kwenye ngome yake, hakwenda vitani. Katika kuzunguka zunguka katika dari la jumba la mfalme, ndo akamwona huyu mwanamke akamtamani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alivyomtamani akauliza habari zake, na akaambiwa ni mke wa Uria, na akamuita akaja akalala naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Daudi alikuwa amemtumikia Mungu kwa uaminifu mkubwa sana, lakini kitendo hicho cha kutamani mke wa mtu, hapo madhara yakaanza kufunguliwa kwenye familia yake. Ukisoma huku mwanzo hakuwa amepita mahali pagumu kwenye familia, lakini baada tu ya kutamani mke wa mtu akaanza kupita mahali pagumu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutafakari kwenye familia zetu, yako madhara mengi ambayo yalifanywa aidha na wazazi wetu, aidha na mababu waliotangulia, ambao ni yamesababisha madhara ambayo yanaendelea kizazi baada ya kizazi mpaka hata sasa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Uko uovu mwingi sana.
Ni kama vile ni uovu kwenye familia, kama vile jinsi ambapo unaweza kukuta watu wanaofanya mitambiko wanarithishana, wanaanza kufanya ile mitambiko mwanzo, yani wanaanza babu anaendelea anaendelea kizazi baada ya kizazi. Na huu uovu ambao Daudi aliutenda ulikaa kwenye familia yake kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwani tukiendelea kusoma tunaona madhara yaliendelea kwa watoto wake, yaliendelea kwenye familia hata mpaka akafika mahali ambapo Mungu alimtuma mjumbe wake kwenda kumwambia ya kwamba umefanya uovu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutafakari watu wa Mungu, yako mambo gani ambayo kwenye familia zetu ambayo yamkini tumearithi pasipo kujua na yanaendelea kusababisha madhara kwenye maisha yetu na yanaendelea kusababisha uovu ambao haukomi, unaendelea tu kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Twende tukaendelee kuendelea kusoma kwenye Samueli hiyo hiyo wa pili 13 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona ule uovu sasa unaanza kufanya kazi kwa watoto wa Daudi. Absalomu ni mtoto wa Daudi, Amnoni ni mtoto wa Daudi, na huyu binti Tamari ni mtoto wa Daudi, lakini kaka anamtamani mtoto wa mama mdogo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona ni jinsi gani Daudi alianza kufungulia uovu kwenye familia yake ambao ulianza kutafuna mmoja baada ya mwingine. Hapa tunaona Amnoni anamtamani dada yake, mtoto wa ndugu yake, mtoto wa mama yake mkubwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ule uovu ukaanza sasa kufanya kazi. Amnoni akamtamani Tamari. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutafakari watu wa Mungu. Yako matamanio ya aina ngapi yaliyoko ulimwenguni sasa ambayo yanatendwa na familia, ambayo yanatendwa hata na sisi ambao pengine hata ambao umeokoka kabla hujajua jinsi ya kutubu vizuri, ya uko uovu ambapo bado iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu tutafakarisha ya kwamba kumbe kiko kitu ambacho nakifanya ambacho kumbe hata baba yangu anakifanya au mamangu alikifanya na mimi ndo kimeninyemelea. Iko tamaa ambayo iko mbele yangu. Hata wizi, mtu wa Mungu, unaweza kukuta ni roho ambayo inatembea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Baba alifanya, mtoto anafanya, na asipopata mtu wa kutubia na watoto wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wajukuu wanaendelea. Ukisoma mstari wa 14 kwenye hii Samueli 13, Bwana Yesu asifiwe sana. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu akalala naye. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nimefupisha hii mistari, tukachukua tu mistari ambayo tunaona ule uovu jinsi ulivyoendelea. Amnoni alimtamani dada yake, akamwomba baba yake, akajifanya anaumwa, akamwomba baba yake kibali kwamba dada yake aje ampikie, na baba yake akatoa ruhusa kwamba ni mtu na dada yake, kwa hiyo wewe nenda kampikie kaka anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Amnoni alikuwa na lengo la kumbaka dada yake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na kumbe Amnoni hii roho amerithi kwa baba yake. Baba yake alimuona mke wa Uria akamtamani, akalala naye na akaficha ile siri, kwa sababu hata kwenye mke wa Uria Daudi alipata mtoto, lakini yule mtoto hakuwa riziki, Mungu akamchukua. Lakini tunaona ni uovu ambao tayari Mungu alikasirika na akamuua yule mtoto, na Amnoni naye anaendeleza uovu ule wa baba yake kulala na dada yake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutafakari watu wa Mungu. Je, kwenye familia zetu, kwenye yamkini, kwenye koo zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye hata taifa, yako mambo ambayo tumeyarithi, yako mambo ambayo yanaendelea, kumbe kiko chanzo ambacho mtu alianza alafu watu wengine wakaendelea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tukiendelea kusoma, ukiendelea mstari wa 28, kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo mueni, msiogope, si mimi niliyowaamuru? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona uovu unaendelea. Amnoni amemtamani dada yake.
Kaka yake Tamari Absalomu anakasirika, anategea siku ambayo wanaenda kufanya sherehe mahali, anamwomba baba yake aende pia na Amnoni. Kumbe lengo lake ni akamuue. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Uovu utakaokuwa unarithiwa kwenye familia sio wa uzinzi tu, hata wa uuaji, hata wa yani mambo mengi, kwa sababu hapa Absalomu tayari ameshakuwa na roho ya uuaji ndani yake. Kwa vile Amnoni ametembea na dada yake, akatengeneza mazingira ya kumuua ndugu yake na alimuua. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ukisoma Mungu alivyotuma mjumbe kwa Daudi, alimwambia uovu huu hautaondoka nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tutafakari, je, majira na nyakati zetu tunazoishi, uko uovu gani ambao hauondoki majumbani mwetu, hauondoki kwenye familia zetu, hauondoki hata kwenye, yani hata wewe mama, baba, kuna watoto ambao umewazaa, lakini katika mwendelezo wa tabia ambazo unaziona, ziko tabia ambazo yamkini wamerithi, lakini wewe hujui kama wamerithi kwa nani. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kumbe uko uovu ambao tayari kama haujatendeka wewe haujautenda, wale watoto wanaurithi. Wanaurithi kwa nani? Kwa babu, kwa bibi ambaye yamkini alikuwa ni mzinzi au alikuwa ni mwizi au alikuwa ni mwashirati. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na watoto wanarithi ile roho. Na pasipo huyu mzazi kujua, unapiga watoto, unawagombeza watoto, kumbe kipo chanzo ambacho kinasababisha hayo maovu kuendelea, hayo maovu kuendelea kwenye familia, hayo maovu kuwa mwendelezo kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Somo linatufundisha ya kwamba, je, tutafakari ni kitu gani, ni uovu gani ulioko ndani yetu, ulioko kwa watoto wetu, ulioko kwenye familia au ulioko kwenye ukoo ambao umekuwa ni mwendelezo, ambao yamkini umeendelea kuja madhabahuni kila siku, lakini unasema mbona naombewa kila siku siponi, mbona naombewa kila siku hii roho hainiachi. Kumbe ni mwendelezo wa roho ambayo ilianza toka ya vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kama jinsi tunavyoona Daudi amesababisha kizazi chake kinaendelea kuwa na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukiendelea kusoma hii Biblia, hata Absalomu anakuja kumpindua baba yake kwenye madaraka. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ukiendelea kusoma, Daudi anakimbia nyumbani baada ya mtoto wake kutaka yale madaraka ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uovu ambao Daudi aliambiwa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo Daudi aliambiwa uovu huu hautaondoka nyumbani kwako. Ule uovu umeendelea kuzaa madhara tofauti tofauti. Yuko ambaye amekuwa mzinzi, yuko ambaye amekuwa muuaji, yuko ambaye amekuwa na tamaa ya madaraka, yuko ambaye amesababisha babake akakimbia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tukitafakari watu wa Mungu, hakuna familia ambazo watoto wao wamesababisha wazazi wao kupita mahali pagumu au hata mpaka wazazi wengine kufa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Wako watoto ambao wamewasababisha wazazi wao wakafa. Kumbe ni uovu ambao wamerithi, wanatenda, lakini kumbe wanatenda pasipo wao kujua. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo wao wanatenda pasipo wao kujua. Nini cha kufanya basi? Yatupasa tuingie kwenye toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Utakapokuwa unaingia kwenye toba na rehema, lazima Mungu atakwambia uovu ulioko kwa mtoto wako, huu uzinzi ulioko kwa mtoto wako, au yamkini mume wako ni mlevi sana. Yamkini ule ulevi ameurithi. Haleluya watu wa Mungu. Yamkini ulevi ule ni babu alikuwa nao, ni bibi alikuwa nao. Wako wamama ambao wanapelekwa nyumbani wakiwa wameshikwa mikono walevi. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Walevi mpaka mume amekata tamaa, anasema mke gani huyu? Lakini kumbe uko uovu ambao ameurithi pasipo yeye kujua. Lakini neno la leo mtu wa Mungu limetufundisha ya kwamba tuangalie maovu ambayo yapo, ambayo pengine tumeenda kwenye makanisa mbalimbali, unaendelea kulalamika tu, nimeenda pale sijapona, nimeenda pale sijapona, nimeenda kwa mtumishi huyu ameniombea sijapona, nimeenda mpaka hata pale kwa Gideon sijapona. Kumbe huko kiko chanzo. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiko chanzo ambacho kinasababisha yale madhara kuendelea kufanya kazi ndani yako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa mume wako. Tukasome Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tuangalie nini cha kufanya baada ya kugundua uovu ulioko kwenye familia zetu, ulioko kwa waume zetu, ulioko hata kwenye ndoa zetu. Tuangalie nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimeijua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafikiri ungemshangilia Mungu kwa sababu neno limekupa ufahamu wa kwenda kuomba toba na rehema kwenye mstari wa 51 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunaona baada ya Daudi kukimbia nyumbani, kufanya uovu wote, kuambiwa na Mungu maovu haya hayataondoka nyumbani kwako, yatakuwa ni mwendelezo wa chanzo cha maovu kwenye familia yako. Lakini Daudi alifika mahali akajitambua. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Daudi alijitambua, akaanza kuomba toba na rehema kwa Mungu. Akamwambia Mungu, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. Yamkini uovu nilioutenda mimi wa kulala na mke wa Uria, yuko aliyesababisha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hata ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa ni mtoto wa nje kwenye familia ya baba yake. Kumbe Daudi naye alirithi uovu ule kwa mama yake. Na mama yake ndo aliyekuwa chanzo cha matatizo yote ya Daudi. Baada ya umri wa Daudi kufika mahali fulani, Daudi akatenda. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ashukuriwe Mungu, Daudi alikumbuka kumwomba Mungu rehema na Mungu akamridhia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Neno linatuambia kwamba tutakapokuwa tunapita mahali pagumu, usianze kulalamika, usianze kulaumu watumishi wa Mungu, usianze kusema nilienda pale sijapona, usianze kusema kwamba yamkini huyu aliyenipeleka mahali pale hapakuwa mahali sahihi. Hapa mahali ni mahali sahihi kabisa, lakini kiko chanzo ambacho kinachosababisha maovu hayo kuendelea. Yamkini ni magonjwa ya kurithi ambayo yanaendelea mwendelezo. Mama alikuwa anaumwa kifua, wewe unaumwa kifua, watoto wana kifua. Au ni matatizo ya miguu. Wako mabibi wa zamani labda walikuwa wanaumwa miguu, au liko tatizo la pengine labda kuvunjika. Yamkini unaweza kukuta mwaka jana shangazi yangu alivunjika mkono, bibi yangu akavunjika mguu, mtoto amevunjika mkono, mimi nimevunjika mguu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wewe unaona kabisa unasema kwetu tuna hii kuvunjika tu miguu, yani kuna magonjwa yani madhara ya kuvunjika tu miguu, hatujui hata sababu ni nini. Iko sababu, mtu wa Mungu. Iko sababu ambayo inasababisha magonjwa kuendelea, mateso kuendelea, maumivu kuendelea. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumemwona Daudi hapa ameamua kukiri maovu yake yote. Nasi tunafundishwa nini majira haya? Tukamlilie Mungu, tukaombe toba na rehema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayesamehe, ni Mungu ambaye atatuonekania. Na atakapokuonekania mtu wa Mungu, atakuonyesha chanzo cha hayo matatizo, na wewe utakapokuwa unatubu kwa ajili ya kile chanzo, na uovu utakoma pale. Hautaenda kwa watoto wako wala kwa wajukuu wako wala kwa vitukuu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni kwa vile Biblia haijaandika tu, yamkini baada ya Daudi kutubu, uovu ule ulikoma na watoto wake wakawa salama, na hata wale waliokuwa wametenda uovu wakawa salama. Kwani Daudi kulala na mke wa mtu, hata Absalomu alikuja kulala na wake za baba yake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hakuwa yeye, hakuwa ufahamu wake, ni ile dhambi iliyotendwa na baba yake, iliyotendwa na bibi yake mzaa baba, ambayo ndio ilikuwa inaendelea kufanya kazi ndani yake, na yeye alikuwa anatimiza tu kusudi la ile dhambi. Lakini baada ya Daudi kutubu, yamkini uovu ule ulikomea pale. Nasi watu wa Mungu tuliofika madhabahuni mahali hapa, tukaingia kwenye toba na rehema. Angalia ndani yako kabisa, yani ni kitu gani ambacho kimekuwa teso kubwa ndani yangu? Ni kitu gani? Ni biashara nafanya miaka nenda rudi haikui. Ni watoto ambao shuleni hawaelewi kitu chochote. Kumbe kuna uko uovu wa watu kutokusoma nyumbani kwenu. Utasoma ukiwa kama nani? Utafanya biashara wewe ni nani? Wakati nyumbani kwenu hawafanyi biashara. Yamkini kuna mtu aliyemdhulumu mtu kwenye biashara, na yule mtu akanena maneno ya kwamba hawa watu hawatakaa wafanikiwe maisha yao yote, na ule uovu ukaendelea kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo watu wa Mungu, tutafakari. Utakapoingia kwenye toba, ingia kwenye chumba chako cha ndani. Usimtazame jirani yako anatubu kwa design gani. Wewe lia na Mungu mbele za Mungu. Mwambie Mungu, niko mahali hapa, nimelisikia neno hili. Yamkini uovu nilio nao, uzinzi ulioko kwenye familia yangu, ulevi ulioko kwenye familia yangu, yamkini kiko chanzo.
Naomba Mungu kupitia neno la leo nikafute matamshi yote, yamkini maneno yaliyoandikwa kwenye ardhi au ni sadaka iliyotolewa ambayo imenishikilia na inaendelea kuwa chanzo cha matatizo kwenye familia yangu. Naomba Mungu kuanzia leo ukakomeshe matatizo haya, ukakomeshe umaskini huu, ukakomeshe adhabu hii. Kwa maana utakapokuwa mtu wa Mungu, umaskini unaendelea kizazi baada ya kizazi, ni adhabu, kwa sababu utakuwa unalia shida mwanzo mwisho. Watoto wanalia shida, mama analia shida, unaondoka wewe, utaacha wale watoto wanaendelea na shida. Lakini utakapoingia kwenye toba, mtu wa Mungu, na Mungu wetu ni Mungu anayerehemu maelfu elfu, atakuridhia na atafuta uovu na maisha yako yatakuwa salama na utamfurahia Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu ketie enzini pako, mfalme wa wafalme, nina kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza Mungu. Asante kwa ujumbe ambao umeuleta kwa wanao majira haya Yehova. Ni kweli Mungu, yamkini tulikuwa tunapitia mahali pagumu pasipo sisi kujua, tukabakia kulalamika tu Mungu. Yamkini hata Mungu tulikulaumu wewe, tukasema tunakutumikia maisha yetu yote, lakini hatuoni faida. Kumbe kiko chanzo ambacho kinasababisha maisha yetu kuendelea kupita mahali pagumu. Ninaomba rehemu Yesu, naomba toba na rehema Mfalme. Achilia rehema zako ambazo ni mpya kila itwapo leo. Naomba ukatupe tena matumaini mapya Mfalme, tupe tena muonekano mpya Yesu. Gusa maisha yetu kwa upya, gusa fahamu zetu Yesu. Naomba Mungu ukatuonekanie, usituache Yehova, maana tumeijua kweli yako Yehova. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.